Naam, hii ni Chapesa Media, mimi naitwa Wasili Tambika, lakini nyuma ya kamera director Runda. Nipo na Baraka Young Africans, shabiki na mwanachama kindakindaki, mwanachama wa klabu ya Young Africans. Baraka, kwema?
Kwema kabisa, namshukuru Mungu, mwingi wa rehema na neema, anazidi kutupa uhai kuelekea mechi yetu ya tarehe 8, anazidi kutupa ule afya bora ili tuweze tukaishuhudie dabi kubwa ya Kariakoo. Na sio shabiki tu, mimi ni kiongozi pia wa tawi la Makumbusho.
Tasaumu. Saumu Ramadhani.
Saumu ipo imeswi na kidogo inatupeleka peleka, lakini tunamshukuru Mungu anatutia nguvu. Yeah.
Wanasema mtu ambaye alikuwa vizuri kwenye dabi alomfunga mara 4 mfululizo, manake mtani wake ndio mtu ambaye anajiamini sana kuingia kwenye dabi. Ila Simba Sports Club wamepoteza mara 4 mfululizo mbele ya Young Africans. Wanasema Young Africans akijiamini sana anaweza akafungwa kwenye mechi dhidi ya Simba Sports Club. Kwa maana Simba jinsi ambavyo chini ya mwalimu Fadlu Davids kwa Young Africans, kwa jinsi walivyobadilisha makocha mfululizo, inawezekana Simba kaadhibiwa, Young Africans akaadhibiwa mbele ya Simba Sports Club katika uwanja Benjamin Mkapa.
Ndugu mtangazaji, unajua game ya Simba na Yanga ni game kubwa, sijui umeelewa. Ni game ambayo Watanzania wengi wanajaribu kutaka kuiona itakuwaje, kwa sababu safari hii anakutwa Simba akiwa kidogo ameanza kujipatapata, na of course Young Africans kitambo tuko na timu nzuri, tuko na chemistry nzuri, tuko na uzoefu, tuko na wachezaji ambao washacheza hii dabi mara kadhaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwetu kwa upande wetu sisi tunakiona kimekaa poa, lakini kwa upande wa wenzetu Simba Sports Club wao wanatamani, wana shauku sana ya kutufunga Young Africans kwa sababu ni mara 4 mfululizo mimi nakanyaga tu, yani nakanyaga kanyaga. Unajua ile timu sasa hivi imegeuka kama kibubu changu, si umeelewa? Yani kibubu kwamba ninapojisikia naenda kutia hela, ninapojisikia nakifungua natoa mzigo, si umeelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo sasa ina uchu wa kupata matokeo, lakini je, quality yao uwanjani itadeserve wao kupata matokeo mbele ya Young Africans? Unajua unaweza ukawa na hamu ya kupata matokeo, lakini je, una quality? Umejiandaa vizuri? Unaoshindana nao unawaweza? Unajua Young Africans ni timu ambayo imeshajipata, ni timu ambayo iko vizuri, sijui umeelewa. Tunaheshimu mechi ya dabi, tunaheshimu mtani wetu ya Simba Sports Club ambaye tunaamini kabisa wanaweza kutupa game nzuri, lakini kiupande wa matokeo, kiukweli kupata matokeo mbele ya Young Africans iko kitu wasahau, kwa sababu Young Africans tunaamini tuko thabiti, na kingine tuna vitu vingi sana vya kudedicate katika mechi hiyo. Tunashuhudia wachezaji wetu wakiwa na hamu ya kutoa zawadi za magoli. Si umeelewa? Stefan Aziz Ki anaahidi kutoa zawadi kwa mheshimiwa mbunge. Wewe unadhani Aziz Ki anatoa zawadi gani zaidi ya goli? Wakina Pacome Zouzoua tunashuhudia wanazidi kunogewa hapa mjini. Kwa hiyo wanatamani kuonesha vitu kwamba hapa mjini Dar es Salaam hatupo kwa bahati mbaya, tupo kwa ajili ya kuinufaisha Young Africans na tupo kwa ajili ya kuwafurahisha wana Yanga wote na wana michezo. Kwa hiyo mimi naamini ni game ambayo inaenda kuwa tafu, lakini ni game ambayo mimi naamini kwa upande wa Young Africans tunaenda kuchukua alama 3, lakini pia lolote linaweza kutokea, si umeelewa? Game hii kila mtu anaitaka, yani hii game inaweza ikaamua bingwa anakuwa nani, si umeelewa?
Bingwa
Anakuwa nani? Hii game inaweza ikaamua. Kwa hiyo kila mtu ana focus, kila mtu ametia macho kweli, amekaza macho katika hii mechi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ubora wako, quality yako na maandalizi yako ndio itaenda kufanya ukashinde mechi ya tarehe ngapi? Tarehe 8, kwa sababu tarehe 8 mechi iko kwenye mikono ya Young Africans. Nasikia wanatamba, wanakwambia kwamba Yanga haije kumfunga Simba usiku. Sasa hizo ni kauli gani? Hizo sio kauli za kimpira. Unasema Yanga haije kumfunga Simba usiku. Yaani kwamba usiku una nini? Usiku una maajabu gani? Sijui umeelewa. Au tarehe siku ya Ramadhani Yanga haije kushinda. Unaongea pointi gani? Hizo sio pointi, sijui umeelewa. Wewe angalia umejiandaa vizuri. Mpira muondoe maneno maneno ya nje, mpira unachezwa ndani ya uwanja ndani ya dakika 90.
na mdomo.
Vile vimaneno ndio vinavyowaponza ndugu zetu. Yaani hivyo vimaneno maneno, mara tuje hamje kutufunga siku ya Ramadhani, mara hamje kutufunga usiku. Sasa kesho kutwa ukikalia utasemaje? Au tutautoa sasa, utakuwa sio mwezi wa Ramadhani tena, itakuwa kwa lazima labda hii. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nawaambia wana Simba, bwana jiangalieni, punguzeni kamdomo. Yaani nyinyi mna hamu sana ya kupata matokeo, lakini je, quality mnayo? Uwezo wa kuifunga Young Africans mnao? Yaani unajua kuna muda unaweza ukawa na hamu ya kupata kitu, lakini uwezo unao? Hilo ndo swali la msingi.
Moja ya kauli ya Mandara Simba anasema mwewe ameonekana akibeba bips.
Wewe
Ni kauli ambayo Mandara amekuwa ameibuka nayo kama salamu kwa Young Africans.
Bwana, kwanza nikwambie kitu kimoja, Yanga ina wataalamu. Yule mwewe walikuwa wanampeleka Vic Town, lakini imepigwa change quota. Mwewe kaenda kutoa kwa Yanga Queens huko. Sio umeelewa hiyo?
Yaani yule alikuwa anapelekwa Vic Town, watu wakamuona yule mwewe kwamba ana lengo baya na Young Africans. Watu wakapiga change court angani. Wameke mwewe yule kaenda kutoa wapi? Yanga Queens. Sasa je, wanaenda kucheza na Yanga Queens au wanaenda kucheza na Young Sports Club?
Kwa hiyo ule ulikuwa ubaya ubwela Baraka.
Ubaya ule walikuwa wanatutumia kule, lakini mwisho wa siku tukawaambia touch release and attack, tukawa attack. Tukawapelekea. Yaani tulikuwa na drone, si umeelewa? Tumeichezesha ile mwewe tukamdondoshia wapi? Kwa Yanga Queens. Yaani wenyewe vichwa vinauma saa hizi. Hao jamaa wana nini? Tukamwambia nyinyi sikiliza, Yanga ni timu kubwa. Ukiachilia ndani ya uwanja mpaka nje tuko vizuri. Drone imechezeshwa namna hii nakwambia. Mandala ananifuata ananiuliza, Baraka, yule mwewe tumemtuma Vic Town kwenda kupeleka kile kitambaa, lakini mwisho wa siku mwewe kapotea njia. Sasa hiyo ndio Young Africans brother. Ukija kinyume nyume tunakuja kimbelembele, ukija kimbelembele tunakuja kinyume nyume. Kama kawaida. Yaani sisi hatujawahi kucheka na mtu. Ukituletea ubaya ubwela na sisi tunakuonesha ubaya ubwela.
Wanasema Young Africans ulimfunga Simba mzunguko wa kwanza licha kuwepo Elie Mpanzu Kibisawala. Ongezeko la Elie Mpanzu ndo Simba kitu ambacho kinawapa jeuri kuelekea katika dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans.
Yeah.
Ongezeko la Mpanzu, Simba anakuambia anapata matokeo na anaondoka na alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa maana Young Africans umeshakuwa muhoga kuelekea hii mechi.
Wanavyosema wao tunaweza tukawaambia kwa maono yao tunawakubalia. Sijui umeelewa? Lakini sisi Young Africans je, tunamuonaje Mpanzu? Mpanzu ni mchezaji mzuri, sikatai, ni mchezaji ambaye ana speed rate nzuri uwanjani, ni mchezaji ambaye anajua kujitoa, mchezaji ambaye anakaba, anashambulia na ana akili ya kujaribu kutengeneza nafasi. Lakini je, pale Young Africans watu zaidi ya Mpanzu wapo wangapi? Hilo ndo swali la kujiuliza. Pale Young Africans watu ambao zaidi ya Mpanzu wapo wangapi? Mimi na Clement Mzize Mpanzu kama 600. Sawa, nina Pacome Zouzoua Mpanzu kama 600,000. Na Stephane Aziz Ki mguu mmoja tu, familia yake yeye na familia yake Mpanzu. Sio, umeelewa? Ukichukua mguu mwingine wa kuliwa Prince Dube Mutambalile assist 10 na magoli 10. Sio, umeelewa? Ni sawa sawa na yani ukoo mzima wa Mpanzu. Sasa wewe unanitambia Mpanzu mmoja, mimi nina mampanzu kwenye timu yangu. Sio, umeelewa? Mpanzu mchezaji mdogo sana, mimi nimeifunga Simba Sports Club wakiwa watu wa maana wapo ndani. Sio, umeelewa? Lakini leo hii unanitajia Mpanzu. Chama yuko ndani. Sio, umeelewa? Bwalya yupo ndani, Meddie Kagere yupo ndani. Mimi naikanda Simba. Sio, umeelewa? Unanitajia Mpanzu. Wewe striker wana maseka wakina Shelkani wanafunga. Eh bwana.
Vipi Mdesa Mkwala?
Yule si Shelkani yule. Sasa zile goli alizofunga leo anategemea ataifunga Young Africans. Hiyo wasahau ndugu yangu. Kwa mimi nakuombeni. Si wakatazi kuwa na expectation nzuri juu ya timu yenu, lakini mimi naomba muwe na kiasi, kamdomo mkapunguze, msije mkavunja. Mimi nakwambia Simba tukiifunga safari hii inavurugika, tunasambaratisha, na hili linaitwa bomu sambaratisha. Yaani ule Ikangalombo linaitwa bomu sambaratisha kwa ajili ya kuisambaratisha Simba Sports Club. Yaani safari hii sio wamejifanya wanatuletea ubaya ubwela, safari hii tumewaletea sasa, tunataka tuoneshe ubaya ubwela wenu unakuwaje. Ile bomu tumelitega muda mrefu, tuko tunaenda Cuba, tumetoka Cuba tukaenda Vietnam, tukaenda Urusi kutafuta vile vichembe chembe vya kutengeneza ile bomu.
Ikangalombo.
Ile bomu likahifadhiwa. Unajua Ikangalombo kama wine, kadri anavyoendelea kukua, anavyoendelea kupoa ndo anazidi kuwa mtamu. Bwana, le bomu linalipuka tarehe ngapi? Tarehe 8.
Baraka, mchezaji yupi ambao wa Simba Sports Club mnamuogopa zaidi kuelekea katika dabi ya Kariakoo? Mchezaji ambaye mwenye madhara makubwa kuweza kuwafunga.
Inaonekana siku zote kwamba Kibu Dennis huwa anapataga bahati ya kuifunga Young Africans. Kwa hiyo niseme ni bahati kwa sababu hana quality hiyo ya kusema kwamba anaweza kuisumbua Young Africans, ila anakuwa na hiyo bahati. Lakini mimi niseme katika mechi hii ameongezeka tena pia Elia Mpanzu, ni wachezaji ambao wanaweza wakatuletea kidogo usumbufu, lakini sidhani kama wanaweza kunufaisha timu yao, kwa sababu mimi nina wasumbufu zaidi, na mimi sio wasumbufu tu, mimi nina watu hatari.
Unaahidi nini Yanga Simba Sports akikufunga tarehe 8 mwezi wa 3?
Abadan. Mimi Simba nina uhakika hawezi kunifunga. Yaani kama Simba atanifunga, kweli nitaamini mpira una matokeo ya ajabu. Simba akipata matokeo kwangu, mimi nitaamini mpira una matokeo ya ajabu. Baraka Yanga. Na nawaambiaje wa Tanzania, nawaambiaje wana Yanga, tujaeni kwa Mkapa, nataka tukamteketeze. Yaani mimi nataka tukamlipue. Sababu safari hatuendi kumfunga Simba, tunaenda kumlipua. Sio, umeelewa? Tunaenda kulipua bomu. Tukavuruge kila kitu, sambaratisha wasemaji wao, sambaratisha wakina Mandala wanapiga piga kelele, kina Kisugu, sambaratisha. Yaani tunataka tusambaratishe safari hii. Lengo la safari ni kusambaratisha mambo yote yanayoendelea huko nje, vurugu vurugu zao, mwewe wao wale, sijui wakina Jemedari wote tunaingiza, wakina Mandala, kina Kisugu, tunaingiza ingiza wote, alafu tunapiga bomu tunalipua Simba hao.
Jemedari ameingiaje?
Sasa hii inaitwa Operation Sambaratisha. Tarehe 8 hiyo.
Operation sambaratisha tarehe 8. Mimi naenda kusambaratisha jamani. Tarehe 8 mimi naenda kusambaratisha Young Africans.
Nikushukuru sana Baraka.
Asante sana.